Bwana Pazi, bwana mimi tangu muda ule nakushonea suruali lako. Linanisumbua hilo suruali lako ni kila muda. Huku nyuma kuna vitobo, yani kila kaki vilaka gani. Uje kuchukua hapa baada ya saa 7 tu kabla sijaenda msikitini uje kuchukua suruali lako. Lakini kununua suruali mpya mwezi. Mna mimi mtozeni nipo hapa. Alafu mnakuja mnanilalia mlivyokuwa wachafu na wabilia sijui mnawabebaje shenzi. Njoo chukua suruali lako hapa.
Ah, Bwana Kibela. Asalamu alaykum.
Ha, alaikum salaam, niambie.
Ah, vipi hali bwana?
Hali ndio inaendelea hii.
Bwana, na suruali yangu hapa nataka uzibizibi vilaka kidogo.
Wote ndo wale wale nyinyi. Vilaka hivyo vilaka gani? Swali hiyo umeleta kilaka.
Ushaanza tena.
Mbona swali hii inaonekana mpya? Au nataka nikuwekea kilaka tena nyuma?
Hamna, nataka unimodolee.
Ah, sasa modo na wewe tofauti mbona? Mantani kulachi wewe. Haya, niambie umeandaa mzigo upo?
Ah, mzigo upo wewe tu. Kazi.
Mzigo upo.
Eh.
Ah, tulia hapo nimalizie kazi ya watu hapa.
Fundi, habari yako?
Naam. Habari kama unavyoziona bwana.
Umeanza mambo yako tena.
Mahali umependeza.
Ah, asante, kawaida yangu.
Kawaida yako sio?
Nimekuja na kelele na kijola changu hapa, nataka unibanie.
Ndio bosi wangu.
Maana nakwenda kikubwa sana.
Sasa naona subiri nini bwana? Wewe nenda baadaye utakuja kusikiliza mpaka usikilize na wateja wangu.
Sasa gani subiri?
Wewe nenda suruali hizo kuchonga moto ndo tutamaliza sasa hivi.
Ah, kwa begi niache.
Wewe nenda, mimi nishajua kipimo chako bwana. Wewe unavaa salombwembwe.
Haya, poa shehe wangu.
Ehe, niambie bosi wangu.
Nimeenda kijola changu hiki nataka unibanie maana na kinanipoa poa.
Eh. Wala ina shida.
Hapo nako nikiwa mipasuo huku na huku, sawa?
Tatizo hilo kwangu limeisha. Watu wote wananifahamu mimi ndo mwisho wa mipasuo na vijora.
Lakini sitaki unicheleweshe.
Sasa nitakucheleweshaje wewe bwana wewe?
Na ukinishona vibaya nakwambia utaenda kule.
Mimi sikucheleweshei, njoo bwana hapa tupime fasta hapa. Watu kila siku wanakuja watu wa vilaka hapa. Kuja kwenye ewa. Sogea hivi kidogo bwana. Maana mpasuo wenu mnaenda kucheza kwenye matarumbeta.
Fundi.
Pa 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 bila kupima vizuri hapa.
Ah, bwana pima bwana we. Ah.
Pima vizuri kitu gani? Ngapi hiyo?
Sasa mimi naona wewe ndio unayeona.
Macho yenyewe yashazeeka sasa hivi. Maana watu ndio washapiga kafia huko mpaka tushazeeka. 37. Wanataka paka chini ifike au suni?
Mbona mpaka chini huko tena liburuza swa.
Ndio uonekane mgwabia, si ndio? Wala. Ah, nyosha miguu kama unaogelea, kama upo kwenye maji unaogelea.
Jamani, sasa mimi utanyoshaje?
Ili mpate huku kidogo, maana kutengeneza kijola kile mkishika benbati mna nini nyie?
Haya.
Sasa nataka nyosha mikono juu mbele hivi, kama unaita mvua. Wewe hujasoma darasa ngapi wewe? Ewa.
Sasa mbona nipa pale pale tukio muda wote?
Hapo. Ah. Natafuta kipimo hapa. 34.
Sasa hapo unaona.
Nenda hivyo kidogo. 35 kwa 4.
Naomba unipime vizuri vizuri haswa.
Sasa hapa mama, mimi nishamaliza shughuli yangu. Maana ile nyimbo sasa nenda wewe sasa hapa nenda. Shughuli ishaisha, ila kilichobakia hapa ninachozungumza Kibela mimi ijioni, namaanisha usiku, majira ya usiku, uje kuchukua kijola chako.
Wewe hata uniambie saa 7 usiku mimi nakuja ili bado tu nipate kijola changu maana shughuli kesho kutwa tu hapo.
Mimi najua bwana, kwani tatizo kitu gani? Wewe usiku njoo chukue kijola chako. Hapa hamna kitu chochote. Hapa mimi sijawahi kumfelisha mtu. Uulize wote wasichana wenzako hapa, mipasuo nini vijola, hapa ndo mwisho.
Sasa tutagombana nije hapa usiku huo ulioniambia afu nikute bado hujamaliza kazi yangu.
Haina shida, haina shida. Wewe nenda, ukishamaliza ile shughuli yote utamaliza.
Kwa hiyo kwanza bei gani?
Ha? Mimi hata bure nakushonia wewe.
Bure.
Ah, basi utachangia tu ofisi. Nini?
Sawa, bei yangu.
Sawa. Ah, nataka kuniachia tena.
Kwa heri fundi.
Ah, haina shida. Ah. Wewe kichwa na macho wewe. Maana ukome. Huu mtihani. Sasa yale maneno ya wahenga mimi nayatupa huko, nachukua maneno ya kisasa sasa. Unaelewa? Huyu nitaendelea kumpima kila siku Kibela mimi. Huyu na hii kijola chake chenyewe hichi kijola. Simalizi leo wala kesho. Imradi nimfaidi vizuri. Nimfaidi vizuri.
For more updates, subscribe our YouTube channel at Shams TV.